Ni chombo cha kutambulia mambo, ni chombo cha kudefine mambo, watamyiz, na kupambanua. Lakini tukirudi katika idrak, utambuzi ni nini? Huwa alfahamu, walfahamu ilmu haqiqati al-amri. Kutambua ni ule utambuzi wa elimu ya hakika la jambo, yani jambo kulitambua kiuhakika, huo ndo utambuzi. Tunapoizungumza tamyiz, kupambanua, ina maana ni sifatun tumayizu baina saghiri wal kabir, ni sifa ambayo inampambanua kati ya mdogo na mtu mkubwa. Yaani ukimuona tu kabisa unajua kwa uelewa huu huyu atakuwa ni mdogo, kwa uelewa huu huyu atakuwa ni mkubwa. Lakini pia vile vile katika hiyo kitu tamyiz hupambanuka kati ya jahil na alim. Fa'lam yaqinan, sasa tambua kwa yakini kabisa, innama yaf'aluhu as-saghiru la yaf'aluhu al-kabiru, jambo ambalo aweza kulifanya mtoto mdogo mtu mkubwa hawezi kulifanya. Kwa sababu gani? Kutokana na utambuzi. Mtoto mdogo anaweza akafanya jambo bila kuzingatia, akafanya jambo ima kukojolea msahafu, lakini mtu mkubwa hawezi akafanya hiko kitu. Kutokana na nini? Kuna utofauti kati ya tamyiz, kati ya upambanuzi.